Gilly Bonny Online TV.
Kama mtaona hapo nje kuna matukio kama manne matano. La kwanza, tumekamata gari iliyobeba mzigo wa nyaya za umeme gramu 4 zenye ukubwa wa milimita 95 ambazo zimeandikwa ABC zinazokadiriwa kuwa na urefu wa milimita 1000 kila moja. Gramu hizi zimeandikwa majina yafuatayo. Gramu ya kwanza imeandikwa Kilimanjaro Cable ambaye ni mzalishaji. Lakini ya pili imeandikwa TANESCO Lea Everwell na Everwell and Engineering Company Limited. Huyu inaonekana ni mkandarasi. Zote zina mita 1000 zikiwa mbili na moja ina urefu wa mita 500. Kama mnavyoona, nyaya hizi zilifunikwa kwa ndani kwa maana ya kufichwa na bidhaa nyingine ambazo zinaonekana za nyumbani. Kwa msafirishaji alitaka asigundulike. Lakini kwa taarifa zetu na uzoefu wetu tumeziona hizo nyaya, tumepata taarifa za kutosha kwa wananchi wema na kuzikamata. Mnavyoona hizi ni hujuma kwa ajili ya nchi yetu. Nchi yetu inahangaika kuweka umeme kila kijiji, kila mji, lakini mnaona kuna baadhi wanahujumu nchi. Kwa sasa hivi tunafuatilia, tukigundua kwamba huu ni uhalifu uliofanywa kwa makusudi kuhujumu nchi, aliyefanya hivi atashughulikiwa na atafikishwa mahakamani. Kwa mmeona wenyewe ilivyokuwa. Inasikitika uone nyaya zinatoka Mwanza kwenda Dar es Salaam. Baadaye Dar es Salaam ambako kuna kiwanda zimetoka Dar es Salaam kwenda Mwanza. Sasa mnaanza kuona, na tulikuwa tuna taarifa hizo nyaya zingeshushiwa Dar es Salaam, lakini zilikuwa zishushiwe pia Kibaha. Sasa huo ulikuwa ni mchezo mchafu ambao ulikuwa umetendwa kwa ajili ya kuhujumu nchi yetu. Nchi yetu inapambana kuweka hali ya maisha mema kwa Watanzania, lakini kuna watu wanahujumu nchi. Tutakuwa na wataalamu wa TANESCO watakuja kufafanua hizi nyaya za namna gani na kwa nini ziko hivi, watakuja kuelezea. Lakini tukio la pili, tumekamata magari ambayo yamefungwa, magari 28 ambayo yamefungwa ving'ora ng'ora, matata yale mnayaona kila siku zinafanyika. Maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi Afande Simon Sirro alishaelekeza tarehe 26 wa 6 magari yenye ving'ora, vimulimuli na mwanga mkali na taa za kubadilisha rangi, madereva wayaondoe, lakini hawakutii. Na kwa sababu hawakutii sheria bila shuruti, tutalazimisha kwa kuwafanya watii utii wa sheria bila shuruti. Hivi sasa tuna magari 28. Tukitoka hapa tutakwenda mtayaona kule traffic. Msako umefanyika asubuhi kuhakikisha kwamba maelekezo ya Inspector General wa Polisi yanatimizwa. Labda niwakumbushe makamanda wenzangu katika mikoa mingine kwamba maelekezo yake yaendelee, niwakumbushe watimize maelekezo yake na tuendelee kufanya kazi kwa pamoja kusudi tuweze kukomesha uhalifu wa namna hii. Magari yanayoruhusiwa kuwa na ving'ora na kuwasha taa ni yale ya zimamoto, ambulance, lakini pia magari yaliyo na viongozi wakuu wa serikali. Viongozi wakuu wa kitaifa mnawajua, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ndio wanapaswa kuwa na magari yenye ving'ora. Lakini pia na magari ambayo yameruhusiwa kwa mujibu wa waziri mwenye dhamana na barabara, anaweza pia akapewa kibali cha kuonyesha taa kwamba ana mzigo ambao unazidi ukubwa wa barabara. Kwa hiyo nataka kutoa wito kwamba wale wote wanaoendekeza kutokutii sheria leo watayang'oa magari yao, watang'oa wenyewe. Hivyo ving'ora wataving'oa wenyewe, hizo taa watazing'oa wenyewe, na watapigwa notification, watatozwa fine. Na wale ambao watakataa tutawapeleka mahakamani waweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia tumekamata gari T 908 DSJ Probox Succeed. Gari hii inatembelea namba ambazo sio za kwake. Gari hii inatoka Dar es Salaam kwenda Kasulu. Katika uchunguzi wetu tumegundua hiyo gari Haijalipiwa, haina kadi, haijalipiwa ushuru, na hizo namba ambazo zinatembelea sio za kwake. Gari za usajili T 908 DSJ ni gari iliyoko Kasulu na inafanya kazi, ni aina hiyo hiyo ya gari, lakini ipo inatembea toka mwaka jana. Kwa hiyo hii nayo ni aina nyingine ya uhujumu uchumi kwa nchi. Huwezi ukaingiza gari nchini ukaanza kutembeza ukaisajili namba ambazo hazipo, haijasajiliwa, maana yake unahujumu pia uchumi wa nchi. Kwa hiyo waandishi wa habari, hilo nalo mweze kulijua, mliona gari nje, tutakwenda kuiona. Lakini tukio la tatu tumepata kamata mabangi, tumekamata kijana mmoja Hussein Ibrahim miaka 35, mkazi wa Tabora. Alikuwa na mabegi mawili ya bangi katika basi la Simba Mtoto. Mabegi hayo mtaona hapo nje. Yalikamatwa katika kizuizi chetu cha kule Mbande na askari jeshi la wananchi. Naona vyombo vya ulinzi na usalama vinavyoshirikiana. Lakini tuna tukio jingine kama tuliwahi kuambia huko nyuma. Tuliwahi kukamata gari likiwa na bangi kwenye kibini, kwenye mfuko umeandika shangazi kaja, hiyo mwaka 2018. Mtuhumiwa huyo amepatikana hatia ya kifungo cha jela maisha. Kwa hiyo madawa ya kulevya amefungwa kifungo cha maisha. Wawili. Wadereva na konda wake. Lakini pia kuna mshtakiwa tulimkamata anatengeneza bunduki ya kienyeji huko Mpwapwa mwaka 2017. Huyu mtu anaitwa Tegemea Moses. Huyu naye amefungwa miaka 20. Kwa hiyo mnaweza kuona pia kazi zetu zinakuwa na mafanikio mazuri. Tutakwenda nje, tutaangalia haya ambayo tumekuwa tukiyazungumza, mweze kuona hapo nje. Lakini pia kule Mpwapwa tumekamata shamba la bangi hekari karibu robo tatu heka. Hizo zilikuwa zimelimwa na zimefyekwa. Na nakumbuka kule Arusha pia walikamata bangi, lakini pia na sisi tunakwenda milimani huko. Tumekamata mtu mmoja anaitwa Joram Msagara miaka 35, mkulima na mkazi wa kijiji cha Kiboliani, akiwa na amelima shamba lenye ukubwa wa robo tatu heka na ameshakamatwa na hivi karibuni atafikishwa mahakamani. Kwa hiyo tuende hapo nje muweze kuona hiyo gari. Taarifa kuhakikisha kwamba tumekamata kwenye kizuizi chetu. Nichukue nafasi kumpongeza OCD lakini na askari wake wa wilaya ya Kongwa kwa namna ya pekee ambavyo tumeona bangi zile Simba Mtoto, tumeona gari hiyo iliyoko hapo ndogo, tunaona na lori hii. Hizi ni juhudi za pekee za vijana wetu ambazo zinafanyika na wanapaswa kupongezwa kwa kazi yao nzuri. Lora hizo mnaziona amewekea vitu mna, hii ilikuwa ni dalili ya kuficha. Tunashukuru TANESCO mmefika, mmeidentify na mmemweleza waandishi wa habari. Tekeleza maelekezo ya Afande Inspector General kuhakikisha magari ya aina hii tunazoziona yanakamatwa na kuchukuliwa hatua. Tutakalolifanya hapa, moja ni kuwapa elimu wako hapo, mnaona madereva nyuma, waachane na vitendo hivi na watii sheria. Lakini cha pili, watang'oa wao wenyewe kwa hasara yao, kwa kutumia mikono yao wao wenyewe. Na tatu, watalipa faini. Akikataa kulipa faini tunamfikisha mahakamani. Hayo ndio tunakusudia kuyafanya. Kwa hiyo hatujali ni gari ya serikali ni gari gani. Mnaona si ya serikali kule? Tumekamata. Wewe gari ya serikali, wewe ya mtu binafsi, tunakamata. Hizo taa hatuzihitaji. Wang'oe taa hizo, vimulimuli hivyo, ving'ora hivyo vitolewe. Maelekezo hayo yafuatwe. Tumesema magari ya mizigo na haya mengine yote yanayoweka vimulimuli tutakamata. Yaliyoruhusiwa nimeshayataja. Magari ya viongozi wakuu wa taifa, tunao magari ya viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, tuna zimamoto na uokoaji, tuna ambulance, tuna magari ambayo ni makubwa, nasema ya mizigo mipana, ambayo waziri mwenye dhamana barabara anatoa kibali yatembee barabarani yakiwa na ving'ora au akiwa na taa ambazo zinaashiria kwamba mzigo huu umezidi ukubwa wa barabara. Nje ya hapo tutashughulika na wahalifu. Kwa hiyo nitoe wito leo, kutoka leo, madereva mlioko huko nyuma mpo? Madereva mpo? Madereva mpo? Fuate sheria. Usipotii sheria utalazimishwa, tutakushughulisha. Kwa hiyo sisi msitushughulishe, sisi tutawashughulisha ninyi. Fuateni sheria na mtang'oa kwa hasara yenu, kwa mikono yenu, faini mtalipa na elimu tutawapa. Hayo ndio maelekezo yangu ya siku ya leo. Na traffic mtekeleze RTO.
Fuatilia utekeleze. Tekeleza haya, wang'oe kwa mikono yao ndio linatoka. Yaani likishatoka waling'olewa. Halafu faini leta kinani, watoe hela ya serikali. Tunahitaji pesa zao sana ziingie kwenye mfuko wa serikali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.